Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Rapper Meek Mill kutokea Philadelphia ameweza kureveal top 5 ya rappers ambao wanawakubali mbaya mbovu kwenye music industry kutokea nchini Marekani. Hili ameweza kuthibitisha kupitia akaunti yake ya Twitter alivyokuwa akifanya mahojiano yeye pamoja na mashabiki ama watu ambao wameweza kumfollow kupitia akaunti yake ya Twitter. Moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa kupitia akaunti yake ya Twitter ni kuhusiana na kuwa kutaja list ya artists ama rappers watano ambao wanakubali mbaya mbovu. Sasa rapper Meek Mill akaweza kujibu swali hili kwa kusema kuwa top 5 ya rappers ambao wanakubali mbaya mbovu bwana Meek Mill, mtu wa kwanza ni Jay-Z, wa pili ni Rick Ross, wa tatu ni Lil Wayne, wa nne ni Jadakiss na mtu wa tano ni DMX. Hii ndo listi ya artists ama rappers watano ambao bwana Meek Mill anakubali mbaya mbovu na wanamuinspire kupitia music industry pale state. Moja kati ya couple ambayo ilikuwa ni tulivu sana ukizungumzia couple za mastaa ilikuwa ni couple ya BigSean pamoja na mwanadada Jhené Aiko. Ilikuwa ni couple ambayo iliweza kudumu kwa kipindi kirefu kabla ya kuvunjika mwaka 2018 na kila mmoja kuweza kushika 50 zake. Sasa ingawa hawa jamaa waliweza kuachana, yani Jhené Aiko pamoja na BigSean waliendelea kuwa washikaji. Sasa mwaka wa 2019 kuna single la bwana BigSean liweza kutoka inaitwa Single Again. Humo ndani alimpa shavu Jhené Aiko, watu wakaanza kujiuliza ni kwa nini amempa shavu ex girlfriend wake. Haikuishia hapo. Last week Jhené Aiko ameweza kutoa single inaitwa None of Your Concern, amempa shavu BigSean. Sasa imekuwa ni big story na haijaishia hapo. This week wameonekana pamoja Jhené Aiko pamoja na BigSean wakiwa kwenye moja ya restaurant kubwa huko nchini Marekani, sehemu za Marab, na watu wakaanza kuamini kuwa huenda BigSean pamoja na Jhené Aiko wakawa wamerudiana. Kupitia TMZ wameweza kuthibitisha hilo na kusema huenda wawili hawa BigSean pamoja na Jhené Aiko wakawa wamerudiana kutokana na mapozi ambayo walikuwa wameweza kukaa. BigSean alionekana akiwa ameketi kwenye kiti na mwanadada Jhené Aiko akiwa amebebwa juu ya mapaja ya bwana BigSean. Hii ndio story ambayo inachukua nafasi for now kati ya wawili hawa. Baada ya album ya Jesus is King kutokea kwa rapper Kanye West kuweza kutoka na kufanya vizuri sokoni mpaka kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200, Kanye West kupitia akaunti yake ya Twitter ameweza kuthibitisha huenda kukawa na ujio wa Jesus is King Part 2. Kupitia akaunti yake ya Twitter ameweza kuposti picha akiwa studio yeye pamoja na Dr. Dre, and then akasema Ye and Dre, Jesus is King Part 2 coming soon. Na hapa ameweza kuachia maswali mengi sana washabiki pamoja na wadau wa muziki, wengi wakijiuliza itakuwaje Jesus is King Part 2, na wakati aliahidi kuwa kuelekea msimu wa sikukuu yani Christmas kuna ujio wa album nyingine inaitwa Jesus is Born. We are waiting for this. Baada ya Tory Lanez kuleta bidhaa itwayo Chicks Step 5 na kuungana na mastaa wengi ambao wameweza kuachia album mwaka wa 2019, album ya Chicks Step 5 ilikuwa na kolabo kibao kwa wakiwapa mashavu wasanii kama Ashanti, Lil Wayne, Snoop Dogg pamoja na Chris Brown. Kwenye moja ya interview, bwana Tory Lanez ameweza kuthibitisha ujio wa EP kolabo ama joint kati yake yeye pamoja na Chris Brown. Hajathibitisha kuwa hii EP itaitwa jina gani, but amesema kuna kolabo zaidi ya 9 tayari wamesha rekodi na kuna baadhi ya michongo tu wanaelekea kukamilisha kuweza kuiachia EP hii. Hajathibitisha pia kama itatoka mwishoni mwa mwaka wa 2019 ama mwanzoni mwa mwaka wa 2020. Tunasubiria kazi nzuri kutokea kwake Tory Lanez. Hawa jamaa kwa mwaka wa 2019 wamekuwa pamoja na bwana Tory Lanez alikuwa akihusu kupitia Indigo Tour ya bwana Chris Brown, na pia bwana Chris Brown ameweza kupewa mashavu kupitia Chicks Step 5 ya bwana Tory Lanez. No Guidance collaboration kati ya bwana Chris Brown and Drake kupitia album ya Indigo ambayo imeweza kutoka mwaka wa 2019 na kufanya vizuri kwenye music industry worldwide. Hili collabo kati ya Drake pamoja na Chris Brown limezidi kufanya vizuri, na hii ni baada ya tuzo za BET 2019 Soul Train Awards ambazo zimeweza kutoka mwaka wa 2019 limeweza kufanya maajabu kupitia tuzo hizi. No Guidance imeweza kuchukua Song of the Year, Best Dance Performance pamoja na Best Collaboration Performance. Hii imezidi kutengeneza memory nzuri kwenye career ya kimuziki wa bwana Chris Brown, na ukizingatia kwa mwaka wa 2019 upepo umeweza kumgeukia kwake umshikaji. For now anafanya vizuri sokoni kupitia album yake Indigo 2 ambayo imeweza kutoka hivi majuzi, and it's all about money, pesa, money, mapene chenchi.
Ukiachana na bwana Chris Brown kupitia single lake la No Guidance kuweza kuchukua tuzo tatu kupitia BET Soul Train Awards mwaka huu 2019, other artists ambao wameweza kuibuka washindi kupitia tuzo hizi ni pamoja na Summer Walker ambaye ameweza kuchukua tuzo kupitia kipengele cha Best New Artist, Cardi B kupitia Rhythm and Blues na Best Female and Soul Artist upande wa wanawake ameweza kuchukua HER, na upande wa wanaume ameweza kuchukua Khalid. Hii ndio story ambayo ameweza kushika nafasi ya kwanza kupitia The Big Five ya SNS, Simulizi na Sauti. Minute to Triple Session, Double Man, Giant Man with the Magic Voice, Jacob Melchizedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Melchizedek. End of the story.